Kutokana na sajili ambazo wamezifanya, wameboresha kikosi chao. Kwa hiyo haitokuwa mechi rahisi kwa Yanga kutokana na jinsi ambavyo KenGold wamejiimarisha. Tunaongelea jinsi Yanga ambavyo wanafanya vizuri akiwa uwanja wa KMC, anapata matokeo, lakini ana fitness kubwa kutokana na yeye alikuwa anaendelea kucheza pindi ambavyo ligi imesimama. Hiyo yote ni vitu ambavyo vinambeba Yanga, na hata ubora na current performance vinambeba Yanga kuelekea mechi ya kesho. Lakini KenGold na wao wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye timu yao, kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi, na kumekuwa na ingizo la wachezaji wengi wakubwa na wenye experience ya ligi. Kina Zawadi Mauya katika eneo la kiungo, lakini pia safu ya ulinzi Kelvin Yondani, ukienda kwenye safu ya ushambuliaji Obrey Chola Chirwa. Kiukweli KenGold ya sasa hivi imeimarika, nategemea kabisa italeta ushindani. Cha kwanza ni kutokana na mabadiliko ya wachezaji na kuingiza wachezaji wengi ambao wana uzoefu na quality, lakini kitu kingine KenGold ni timu ambayo ilileta ushindani kwenye mechi yao ya Yanga pale Sokoine. Kwa hiyo hizi timu ndogo ni rahisi kuhamasika pale ambapo wanakwenda kucheza na timu kubwa. Ukiwawekea bonus, ukiwaambia kwamba tunahitaji kupambana, tuongeze energy mara mbili kwa sababu tunakwenda kucheza na mtu ambaye ametuzidi kila kitu. Kwenye swala la hamasa likitumika vizuri linaweza likawasaidia KenGold kupambana. Kwa hiyo zile 4 sijui 5 6 kesho mimi sizitegemei. Nategemea utakuwa ni mchezo mgumu, na kama Yanga atashinda basi itakuwa ni tofauti ya bao 2 au bao 1, lakini naamini kabisa KenGold kesho watapambana na wataleta ushindani.
Sawa, anaamini KenGold watapambana na wataleta